Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Warahmatullahi wabarakatuh. من الأعوام والدهور. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه وأستغفره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النار. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، نبي سلم عليه الحجر ونبع الماء من بين أصبعيه، صلى الله وملائكته والصالحون من عباده، كما وحد ربه وعرف به ودعا إليه. اللهم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Namsifu na mtukuza Mola wa ulimwengu ambaye anayeziweka siku ilizo, anaondoa karne na miezi, hiyo ni mawaidha kwa walimwengu. Natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika, shahada ambayo inamuokoa mwenye nayo kutoka katika moto wa Jahannama. Nashahidia kuwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yenaalize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, saraan wa dharraa, waamuru biha awqatakum sabahan wa masaa. Jalieni kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo ngao yenu itakuzuieni kuingia katika moto wa Jahannama. Mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa na faraja, mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa na matatizo, kwani kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio ufunguo utakufikisheni katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaokoa waliopata ucha Mungu na madhalimu wale ambao hawakupata ucha Mungu watakaa katika moto wa Jahannama wakipiga goti. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah, inna daura almasajid, hakika role ya msikiti, role ya kwanza kabisa ni kuwa ni makusanyikio ya Waislamu. Fihi au fiha yuaddu almuslimun, katika misikiti wanatekeleza Waislamu ahama arkana alislam, nguzo tano za Kiislamu. Dakhala rajulun ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama, aliingia mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ametajwa katika kitabu Suhbatu wa Sahaba. Alipokea hadithi moja fakat ambayo ilikuwa hadithi inaonyesha nguzo ambazo aliziuliza huyu Muislamu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia ndani ya msikiti akauliza, ayyukum Muhammad, Muhammad yuko wapi? Wakamjibu, dhalika al-abyadu al-muttaki, mtu mweupe ambaye amechegama katika ukuta, huyu ndio Muhammad. Alipofika mbele yake akamwambia, ya ibn Abdillah, inni as'aluka mas'alatan fala tajidu fi nafsika alayya haraj, e mtoto wa Abdillah, mimi nitakuuliza leo maswali hapo hapo msikitini, mimi nataka nikuulize maswali, usithubutu kukasirika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, salni amma badalaka, niulize kile ambacho unachokitaka. Akamwambia, ya ibn Abdillah, e mtoto wa Abdillah, Mtume Muhammad, Allah anshuduka billah, na kuomba kwa jina la Allah uniambie yeye ndio alikutuma kuja kuwa mtume wa huyu umma. Akamwambia Allah, ni yeye ndio alinituma. Akamwambia, niambie tena, anshuduka billah, na kuomba kwa jina la Allah uniambie, Allah amaraka an nusalli hadhihi salawati alkhamsa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuamrisha tuswali hizi swala tano mchana na usiku katika misikiti, akasema ndio. Akamwambia anshuduka billah, kwa jina la Allah na kuomba uniambie Mwenyezi Mungu amaraka nusalli hadha sha'n anasuma hadha shahr. Mwenyezi Mungu alikuamrisha kuja kutuambia kuwa mwezi wa Ramadhani ni lazima tuufunge mwezi mzima. Akamwambia wallah, na kuhakikishia Mwenyezi Mungu ndio alizungumza hivyo. Akamwambia shuduka billah, kwa jina la Allah unaambie ukweli, yeye ndio alikuamrisha utupeleke Maka kwenye hija. Akamwambia wallah, ndio yeye ndio aliniambia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kujibu, mwisho kabisa akamwambia anshuduka billah, kwa jina la Allah, yeye ndio alikwambia uje uchukue zaka kwetu. Akamwambia wallah, akasema na kuhakikishia sintopunguza katika hayo wala sintozidisha, na naondoka na kwenda kuambia wenzangu ambalo ni kabila langu haya ambayo ulionambia. Akatoka alipofika ala adudai babil masjidi, kwenye mlango wa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akamwambia ulinijua? Akamwambia hapana. Akasema ana Thalaba ibn Damdam al-Ghifari, mimi ndio Thalaba mtoto wa Damdam al-Ghifari. Nilipokea hadithi moja ni hiyo hiyo tu ya role ya msikiti, mfumo wa msikiti na majukumu ya msikiti. Msikiti, almasajid talabu dauran kabira, misikiti ina role kubwa sana inacheza katika jamii. Watu wakusanyikie khamsa salawati, wakusanyikie sala tano katika misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma aqidatu sahiha, kisha itikadi ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim, innal masajida lillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, jamani, na kuhakikisheni misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watudafu almasajid au tunsabu almasajid ila Allahi tashrifa, misikiti inaitwa ya Mwenyezi Mungu yote kwa utukufu wake, na inaitwa ya watu kwa kuitambulisha na kutofautisha msikiti kwenye mwingine. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, misikiti yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha usifanye fujo katika nyumba zake Allah, atakuvinza Rabbul Izzati wal Jalal, atakupa mitihani mingi. Misikiti ni ya Mungu yote, usithubutu kuweka haimana na fikra zako ambazo zinakuja kupingana na utaratibu alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba zake. Wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usithubutu kuingiza itikadi isiyokuwa sahihi. Yote misikiti ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watadu ila alaqidati sahiha, na kanuni ya misikiti ni kuwapeleka watu kwenye itikadi sahihi. Wa anna almasajida lillah, misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Acha ukabila kuingiza ndani ya misikiti. Misikiti yote ni ya Mungu, Allah peke yake ndiyo atakayeongoza. Wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Tadu ila tauhidi wa tadu ila wahdati lislam, inaita kwenye umoja wa Kiislamu. Acha kuwatofautisha watu katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Fala tadu ma Allahi ahada, msithubutu kuifanyia ushirikina, msithubutu kuingiza mambo hayafai kama bida na kuzabalati, mifumo ambayo haipo kabisa chini ya utaratibu uliowekwa ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadu ma Allahi ahada, msithubutu kumuomba Mwenyezi Mungu na mwingine. Atakayeomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtakayemtegemea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye ataongoza vyenu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo malengo ya misikiti. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, misikiti inacheza role kubwa kabisa katika kutoa fatwa iliyokuwa sahihi. Fatwa haitoki sokoni, fatwa haitoki katika mazari, fatwa inatoka msikitini. Kiongozi wako amesema jambo, msikilize, kwa sababu ndilo lengo la dini ya Kiislamu. Aliftau ibadallah sadir min almasajid, fatwa ambazo mnazisikia Zote zinatoka msikitini. Atawaamrisha imamu wenu zaka, atatoa zaka. Atawaamrisha imamu wenu tusimame tusafishe. Hivyo mnalazimika kumsikia kwa sababu yote yanatoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu watukufu, misikiti ni moja katika vitu ambavyo vimekuja kuweka iwe ni sababu ya kusaidizana walimwengu. Saidizaneni katika wema, machafu hayana nafasi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidizaneni katika mema, msisaidizani katika maovu. Amekosea kwa sababu ni ndugu yako, unamsapoti. Sio lengo la msikiti. Lengo la msikiti ni wewe kumsaidia mwenzako katika wema. Hakikisha amani inadumu katika kata yako, ndiyo lengo la msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia na kupiga picha kwenye msikiti wa kwanza mkubwa, wa man dakhalahu kana amina, atakayeingia faaminu, mwekeni amani. Huyo ni msikiti wa Maka. Hivyo misikiti yote inakwenda katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuanzisha katika misikiti mikubwa mikubwa. Ibadallah, hakikisheni amani katika nchi yenu inatoka katika msikiti wenu. Hivyo mtakuwa na malengo makuu ambayo yalikuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, misikiti ndiyo nafasi ya kunyoosha jamii yako, ya kunyoosha familia yako, ya kunyoosha maisha yako, kwa sababu katika misikiti ndiyo mafunzo yanakuja ya kunyoosha maisha na familia na vingine. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa msikitini akamwambia, thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyama, watu watatu mimi nitagombana nao siku ya Kiyama. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye alipewa kitu cha msikiti akala, usithubutu kula kitu cha msikiti. Kisha Mtume Muhammad akasema, na mtu aliyemuuzisha mwingine akala pesa yake. Kisha akamaliza akisema, mtu ambaye istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajra, yule ambaye alimfanyisha kazi mtu kisha huyo mtu akamaliza kazi hakumpa ujira wake. Haya aliyasema msikitini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia kusalia misikitini ni lazima kwa Waislamu. Akasema, laisa salatun athqala ala almunafiqina min alfajri wal isha, hakuna swala inawasumbua wanafiki kama swala ya alfajiri na isha. Walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa, wangelikuwa wanajua ubora uliokuwa ndani ya hizo sala mbili ya alfajiri na isha, basi wangeiendea hizo sala mbili, wangeenda kuzitekelezea misikitini. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wanafiki wote hawatakuja msikitini. Hivyo sifa ya mnafiki kuu ni kutokuhudhuria swala katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha jamaa kwenye misikiti, wala sio katika majumba yetu. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hamamtu, niliazimia siku moja mimi niache sala nende nikawachome watu waliokosa kuswali msikitini, lakini nilikumbuka kuna wanawake na watoto wadogo. Hivyo swala ya msikitini ni lazima kwako Abdallah. Bali wanachuoni wengine wakaona ni shartu fi sihhati swala, kama madhhabi Imam Maliki, ni sharti katika sharti za kukubaliwa swala. Hivyo madhehebu ya Imamu Maliki yamezungumza hivyo. Waislamu watukufu, warkau maarrakiin, mtasali na wenye kusali misikitini, amesema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waumini, misikiti haina nafasi ya kumpa yoyote kuleta ushirikina, haina nafasi, haimkubalii mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, yule ambaye ataongoza msikiti awe yuko mbali na ushirikina. Mwenyezi Mungu alisema hivyo katika kitabu chake. Ndugu zangu waumini, hii ni role ya msikiti. Huyu ndio utaratibu wa msikiti katika Uislamu. Uislamu itakuwa ni vyema kabisa kuweka yale ambayo mlisikia katika vitendo vyenu, walau annahum ma faalu walau annahum faalu ma yuwadhuna bihi Lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, wangelikuwa wanataka kheri na mema zaidi, wangelifanya kile ambacho walichoambiwa wanakiweka katika vitendo, ingelikuwa ni bora kwao na misimamo na imani zao zingekuwa thabiti. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awwabina ghafura. Nakusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulul Umma wa Sayyidul Thaqalain. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, watakaoimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kisha wasimamishe swala na watoe zaka. Faqad kana awwal khutwatin, ilikuwa ni jambo la kwanza na hatua ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufika Madina, akajenga msikiti, na huyo msikiti ndiyo ikawa ni nafasi kubwa ya kusuluhisha watu, nafasi kubwa ya kuondoa matatizo ya watu, nafasi kubwa ya kuweka umoja baina ya Waislamu, nafasi kubwa ya shule za Waislamu, nafasi kubwa ya nasaha za Waislamu. Hivyo Mtume akaanzisha jengo la kwanza kabisa, msikiti wa Mwenyezi Mungu ambao uko Madina. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kujenga msikiti akaweka utaratibu. Utaratibu ambao aliuweka ni ule ule ambao unakwenda sambamba na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataka yaweko katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, mimi nilituma katika kila mtume, katika kila umma mtume, lakini kwa malengo haya, anaibudu Allah washtanibu taghut, wamwabudu Mwenyezi Mungu na wampwekeshe na wawe mbali na mataghut, ushirikina na vingine na vingine ambavyo havimridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Waislamu, ikawa ndio utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha sheria ikateremka, anaitolea msikitini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yote chanzo ilikuwa ni msikiti. Hivyo heshimuni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zipeni nafasi yake, ziwe katika nafasi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliziacha. Msithubutu kuingiza jambo lipya katika msikiti, Mwenyezi Mungu hatawakubalia. Msithubutu kuleta fujo katika msikiti, Mwenyezi Mungu hatawakubalia. Akhira laisa akhira. Mwisho kabisa, ningependa tu kumuomba man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakayekutendeni wema mlipeni. Kuna mmoja ambaye anaweza tabarra, alijitolea wa asahama fi binai hadha almasajid, fi binai hadha almasjid, kujenga huyu msikiti. Nasalullah an yuthibahu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe mema, wa yajala ma qaddama lana fi mizani hasanatihi, ajalie kile ambacho alikitoa kiwe kizito katika mzani wa mema yake siku ya mwisho. Ibadallah, ndugu zangu waumini, hivyo itakuwa ni vyema kabisa kujua yale ambayo yalitendeka na kuyaweka katika mifumo na vitendo vyenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikini na akujalieni umoja katika nyumba yake hii tukufu. Ajalie mfanane na mfaane, muheshimu uongozi wenu, muheshimu ambaye ni kiongozi wa dola, kisha mufti wa nchi ambaye ndiyo kiongozi wetu, ambaye ndiyo mzazi wetu. Vyote hivi vinahitajika. Kadhalika na uongozi ambao ulisahimu, ulichangia sana fikra na ukajitolea nyakati zake. Wako ni wengi tu wale ambao walichangia fikra zao na nyakati zao. Mungu awalipe na awape mwisho mwema. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam fi alwajhi al-anwar wal jabin al-azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.
الله أكبر الله.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.